Mimi mtanisamee, mkuu wa wilaya utanisamee mheshimiwa. Mimi naona kama ikao batili. Kwa nini ni batili? Kwa sababu siku ile hapa kwenye uwanja hapo nyuma tumezungumza na waziri mkuu. Waziri mkuu katika nchi mtu mkubwa sana. Ukienda polisi leo ikitamkwa kwamba hakuna watu kukusanyika hapa, sheria inafuatwa na polisi mnaingia kwenye kufanya nini? Kufanya kazi. Upo kamati ya ulinzi. Lakini waziri mkuu siku ile alisema kwamba askari TRA wote msikamate. Mbona polisi hakurudi barabarani? Ni nani waziri mkuu katika nchi? Na kwenda TRA. TRA jikiteni katika swala la kuelimisha wafanyabiashara. Sisi darasa la 7, ninyi mmesoma, mnajua sheria za kodi. Sasa utaendeje kukusanya kodi kwa sababu hujamuelimisha? Mtaendeje? Mwisho mjue kwamba mnatufukuzia wateja wageni. Kuna Wazimbabwe wa Kongo wamekimbilia Uganda na Kenya. Hilo mjue, kama mnafanya jambo hamjui athari zake, tunaombeni. Mnapopanga mipango angalieni na athari. Hata Mungu wakati anataka kuangamiza Sodoma walimshauri kwamba msiangamize, akasema ningeona hata mtakatifu mmoja nisingeangamiza Sodoma. Sasa tathmini, mfanye tathmini kwamba hawa wageni wengi kwa sababu hamjui. Lingine mjue kwamba kuna wafanyabiashara wanatoka mikoani wanafika hapa, wanashindwa biashara, wanakimbia, wanarudi majumbani. Lakini pia mfanye tathmini kwamba hili soko liko namna gani na kwenda katika soko fanya nini? Saini kodi. Sawa, tunashukuru. Waziri mkuu pia tulimpelekea malalamiko yetu kwamba ili kusudi ya mambo yaende sawa sawa inapasa tufanye hiki na hiki na tukapokelewa. Mwisho wa siku, namshukuru mchangiaji pale. Mwisho wa siku mnatuletea vikao. Ya nini? Kama waziri mkuu alishindwa kutatua matatizo yetu sisi, nyinyi mtatatua? Hata kama sisi ni darasa la 7 tunajua kwamba baba akisema humu ndani unga hakuna, watoto hawana ujanja. Tunahitaji Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamheshimu, ni waziri wetu wa Jamhuri ya Tanzania, tunamheshimu. Tunaomba atuletee majibu ya NATOGRO. Sawa. Zaidi ya hapo tutagoma. Mwenyekiti wa wafanyabiashara, unakumbuka siku ile pale? Sababu zangu, unakumbuka siku ile pale? Sisi hatuna ugomvi na serikali, ni nchi yetu tunaipenda, na ni nchi ya amani tunaipenda, tulipe kodi kwenye nchi yetu. Ninyi afisa TRA, nendeni China. Jamani, si wote tunasafiri China, nunua mzigo bilioni bilioni, ukamati popote pale. Ukamati popote pale. Na ndio maana kimbilio watu wengi wanaenda wapi? China, kwa sababu kuna amani free. Kwa mfanyabiashara unapoingia kwenye nchi ya mtu unaheshimika kwanza. Airport, umepokea airport inaenda pale mjini. Mimi siku moja Mchina amenisumbua, nimeenda polisi. Wamenipokea kama mfalme. Hawanijui, wakaangalia passport, visa. Bwana vipi? Yule mtu akakuta biashara ishi kaisha pale pale. Leo ninyi mfanyabiashara toka Kongo analeta hela ndani ya nchi, fedha za kigeni, amenunua mzigo, mnamkamata, mnanyang'anya mzigo. Nini mnafanya? Nini mnafanya? Tunakwenda kwa CRDB. Hayo mliyozungumza yote hayo hayatawezekana mzee. Ukimpatia mtu mbegu hana shamba la kupanda, utamua bure. Mimi nalipa mkopo, nimeweka mzigo dukani, mwisho wa siku huo mzigo nimekamatwa na TRA. Sawa ndugu zangu, nitalipa nini kwako? Nitalipa nini? Na hama hapo. Kwa hiyo naomba mkuu wa wilaya tupelekewe ujumbe kwa waziri mkuu kwamba tunataka majibu yanatoka. Ile kamati tuliyounda siku ile, kamati imetuingiza mjini. Kwa nchi nyingine kama tuwapeleke mahakamani. Hatuwezi kuweka watu hapa watoto wadogo. Watu wazima tumeacha biashara zetu, au mnatuona kwa sababu wafupi hatuna akili. Tunataka nenda Zambia, Zambia hapa. Zambia, mimi nimekaa Zambia, nimefanya biashara Kitwe. Ukifungua duka anayekuja ni mtu wa halmashauri, unalipa shilingi 15,000. Nendeni Tunduma mkaulize pale watu watamkimbia Zambia. Wote soko limeambia waulizeni. Sawa ndugu zangu, Zambia ukinunua kitu hakuna TRA barabarani, hawakamati. Hebu tunawaombeni, hebu mkopi nchi jirani kama Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais anaposafiri kwenda nje. Sawa? Tunaomba hata TRA nyinyi muende mkajifunze huko wenzetu wanafanyaje wanapokea kwao. Kwa hiyo naomba hilo lizingatiwe mara moja. Kwa hiyo nakuomba mwenyekiti wa Tutaomba mjiuzuru. Hamwezi nyinyi mkatoka hapa mkaenda Dodoma mkarudi, mkaenda Dodoma mkarudi, mkutana na Mwigulu Nchemba kweli. Tulimkataa Mwigulu Nchemba hapa, tulimkataa mkuu wa mkoa hapa Makalla, tukasema tunamhitaji waziri mkuu akaje. Leo tunataka kumwona hapa mama Mheshimiwa Rais aje hapa ili kusudi atutatue matatizo yameshindwa. Sawa. Lingine ni hili swala la watu wa jiji ni shida. Kwenye kukusanya kodi mnakwenda chemba zinafumuka ovyo Kariakoo mle za kinyesi. Hawana muda. Hawana muda. Sasa kama wewe una uwezo wa kwenda kukusanya kodi alafu kutoa huduma, mimi najua leseni inatakiwa itoe huduma kwenye eneo ambalo wewe mfanyabiashara ije ilete service. Sasa yaani unalipa leseni ili na kufanya service, chemba zinafumuka kule. Hawana muda. Mimi siku moja nimekuta DC pale pamejaa kinyesi, nikaenda wapi nikazunguka mpaka nikaenda kule chini. Wakanizungusha nikaenda huku, nikamwona afisa afya ndiye akaja kuzibua nini? Anakutuma watu mkafanye nini? Mkazibue kule. Biashara gani? Mnapochukua kodi kwetu mkumbuke kutuletea nini service? Zima moto. Zima moto ni kero. Wanakuja dukani wanakuambia wewe first kisha ulipie fedha kule, sawa. Je, moto ukitokea kuna njia Kariakoo? Meza zimepangwa mpaka katikati ya barabara. Sisi tunajua kwamba serikali inatoa wafanyabiashara wadogo Kariakoo si wahuni. Kwa sababu kama mngekuwa mnatuheshimu kwamba wafanyabiashara, ilipasa kwamba basi machinga waache njia katikati. Zimepangwa meza, zimepangwa barabara yote. Haya, naomba kamati ya ulinzi na usalama traffic. Mimi nakaa pale. Nimetoka nakuja kufanya biashara ndani Kariakoo. Foleni, mtu unatoka unafika hata saa 5, traffic si wako wapi? Sikaeni kwenye viunga muongoze magari ili watu wawahi kazini.